Sasa tukazungumzia namna ambavyo msanii anatakiwa awe, yani package ya msanii anatakiwa iweje, lakini pia meneja ni sehemu ya watu ambao walizungumziwa. Vitu vingi vikazungumzwa pale, lakini ikaonekana kwamba wasanii kuna baadhi ya category huwa wanaziskip kwa makusudi kabisa, kwamba bana hapa kwa sababu ya hiki na hiki tutamweka mtu mmoja hapa atamaliza yote haya, umeelewa?
Yaani unakuta msanii yeye ndio meneja, yeye ndio mwanasheria, Ndio promoter kwenye show, lakini hata hao wengine anyway, tutaendelea hapo, tutaendelea.
Ndio kila kitu. Yeah, oya.
Ulikuwa unaelezea kwa wakazi.
Yeah, alizungumza jana. Kwa hiyo tunachokiangalia leo ni kwamba mameneja, tunaangalia umuhimu wa msanii kuwa na manager, lakini sio tu manager, manager ambaye
Kweli, tunawahitaji
kwa sababu sisi lengo letu sio hapa, lengo letu ni Mbele, umeelewa eh?
mbele. Mchizi Mox yuko kwenye game miaka mingi sana.
Kitambo.
Yuko kwenye game miaka mingi, game ambayo ilikuwa haimuhitaji meneja kabisa. Kwa sababu meneja pia alikuwa sidhani kama angeweza kuacha mambo yake ya msingi na sekondari aende eti akamsimamie msanii. Yaani walivyoanza kuja mameneja game kama ikawa kama huyu sasa naye nani? Yaani hadi wao watu wenyewe tukaanza kuwashangaa. Mox, umewahi kuwa na meneja?
Hapana.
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 Sasa hivi
Nahitaji sana manager.
Wewe umuhimu wa meneja unawaona katika engo gani ambayo wewe binafsi
Upo
Kwa sababu Mpwa Mox ananishangaza.
huwezi kufanya?
Kipindi kile nyie mlikuwa mnafanya bila mameneja na mlitoboa na mkafika kila sehemu yani.
Migoma ilienda.
Sasa hivi unamhitaji kwa msingi gani?
Kutokana na majukumu kuongezeka. Unajua zamani haikuwa na mambo mengi sana kama ambavyo ipo sasa hivi. Sasa hivi vitu vya msanii kufanya vimeongezeka. Tumeona biashara ya muziki imetanuka sana, unajua eh? Kwa sasa hivi tunaona my endorsements. Sasa hivi tunaona kuvuka mipaka. Sasa hivi Kwenda international.
Kwenda international.
Sasa hivi tunaona usimamizi. Mbona kama mimi na dude langu hapa tuchafue magodoro. Sasa hivi nakuwa nahangaika nalo mwenyewe ujue kulipush, kufanya nini, kufanya nini. Vitu ambavyo uko nishapita. Sasa hivi nakutana na DJ simjui, nakutana na presenter simjui, umeshanielewa? Hawapo tena wale watu wangu wa zamani, umeshanielewa? Alafu wa sasa hivi ambao mimi nitataka kudili nao kwenye level yangu ile, wasiponielewa naweza nikaona kwa nini sieleweki. Si wengine tumetoka mtaani sana, unajua eh? Tutarudi tena, tutatumia huu mtaa sasa ili vitu viende. Sasa ili sikuwe hivyo, ndio hapa tunawahitaji sasa ma managers kwa ajili ya kutanua biashara yenyewe ya muziki uende kwenye level ambayo inahitajika.
Okay.
Yeah.
Sasa hapo hapo Moxie anahitaji meneja. Yeye anasema yeye binafsi anahitaji meneja. Lakini tukiangalia mameneja wengi unakuta wanakumbatia aina fulani ya muziki. Yaani leo hii hata mameneja ambao tuko nao hapa sidhani kama kuna yoyote kati ya hawa anayesimamia mtu anaye rap.
Hip hop.
Mtu anayeimba hip hop. Yaani labda mameneja wenyewe wanakuwa wanaangalia kitu gani. Anyway, Winnie umechelewa. Tunachojaribu kuangalia industry yetu tulipo. Kweli tumefikia hatua ya wasanii kuhitaji mameneja, yani msanii mwenyewe, mfano wale watu fresh hawawezi kufanya shughuli zao wenyewe bila kuwategemea wewe, si Lawize, sijui bila Masauti Entertainment watu fresh hawezi kwenda.
Yeah, ni kweli.
Imenua kidogo hiyo mic yani.
Wanahitaji management. Unajua hata mfanyabiashara, naomba nitoe mfano. Hata mfanyabiashara anapoanza biashara yake ile ikikua, atahitaji timu. Na kwenye mziki ni very differently. Msanii anahitaji watu wa kumuongoza, watu wa kumsaidia kufika mahali fulani. Kwa sababu yeye peke yake hatoweza. Kumbuka tunaongelea artist ambaye yeye anaongelea talent yake ambaye ni kuimba. Lakini artist hajui kuhusu accounts, artist hajui kuhusu media, artist hajui kuhusu digital platforms. Kwa atahitaji team, na direct hizo team nzima inaitwa management. Kwa artist kumhitaji manager, manager anafanya hizo kazi kwa niaba ya artist. Yes, na msanii kuwa na manager inamsaidia big time sana kuliko msanii kujiongoza mwenyewe yani. Hakuna.
Ni hivyo, yani kwamba meneja anafanya kazi ambazo artist zingekuwa zinamchosha kiasi kwamba hata kuandika mistari ingekuwa inamchosha, yani ile muda mwingi atatumia kuzunguka kwenye digital. Artist huyo huyo atumie muda wake kufanya kwenye kuposti nyimbo mara Shazam, mara YouTube, mara wapi, yani
mara kuwa on time kwenye interview.
Team tunaongelea, hatuongelei tu manager, artist kama artist ili afike mbali anahitaji team. Tunaona wenzetu huko mbele, as in Beyonce sasa hivi anafanya tour, yuko London, ameenda Mexico, ana timu kubwa sana. Yani Beyonce kama Beyonce angesimama yeye kama yeye asingefika. So wasanii kibongobongo wanahitaji managers, wanahitaji team, watu wa digital, wanahitaji wapiga picha, wanahitaji madesigners. So msanii kama msanii anatakiwa awe full packaged ili aende. Lakini msanii kama msanii akisimama yeye mwenyewe ata crawl, yani. Tusema atatambaa mpaka afike, asimame, atembee.
Sawa, D Fighter, hatuoni kwamba kama tuzo hizi zilizopita wewe ulikuwa uko kwenye kinyang'anyiro, unajua ni kwamba ilikuwa utaratibu watu wanaomba. Sijui hapa naomba nieleweke vizuri sana. D Fighter ambayo ni meneja wa Sarafina. Sarafina nilimwona kwenye kipengele zaidi ya kimoja, zaidi ya viwili.
Mwaka gani?
Yaani kuingia mwaka huu 22, tuzo hizi ambazo ulipata tuzo.
Okay.
Sasa wewe mwenyewe ulikuwa unawania tuzo na msanii wako anawania tuzo. Tunapofika sasa kwenye zile tuzo, wewe muda mwingi pia inabidi na wewe utumie kujiombea tuzo badala kumwombea msanii wako tuzo. Sijui kama naeleweka.
Yaani kwamba kuna unazungumzia hapo kuna kitu kama kuna interest itabezi upande mmoja.
Itabezi upande mmoja. Na yeye binadamu, kwani Fina amezaliwa naye yule?
Ukizingatia tuzo zenyewe una approach.
Una apply, yani una apply, una apply hapo. Ukisha apply baada ya hapo wakati watu ubaki wewe na wengine.
Hapo Divider naye pia kuna watu nao anashindana nao pia.
Na watu nao anashindana nao.
Anatakiwa na wenyewe pia awadabishe.
Kwanza natamani kujua ilikuweka katika nani gani, yani mkanganyiko gani, kwa sababu ulikuwa wakati huo unatakiwa umpambanie Fina, lakini wakati huo wewe mwenyewe pia ujipambanie. Na nakumbuka pale ukumbini nilikuwepo ulivyotajwa, ulivyosimama ile. Oya, aliangusha mibuyu mzee wangu.
Akalipuka.
Yeah, meneja maneno katika aliyokuwa anashindana nao, meneja maneno mimi ndio namjua zaidi. Kwenye upande huo Yeah, HK namjua zaidi, lakini kiukweli kiuhalisia kwa last year ni kwamba HK msanii wake ni Snura.
HK pia unamjua zaidi.
Mwaka jana ni kama hakufanya kabisa muziki.
Kazi, yeah. Kwa hiyo D Fighter kwa 100% amebebwa na Fina.
Yeah, of course, kwa sababu si vigezo wanavyoviangalia pia Msanii wako amefanya nini ili waone nguvu yako.
msanii wako.
So kilichombeba D Fighter kiukweli kabisa Fina kufanya kwake vizuri, na maana ndio maana ni D Fighter naye akapata. Lakini unamwangalia meneja maneno ana Sholo Mwamba. Sholo Mwamba ambaye kidogo pia last year akufanya poa. Yani
ila tuzo zile zilizopita alizibeba.
Zile zilizopita 2021 alizibeba kweli. Kwa hiyo kama tuzo za meneja bora zingetoka ule msimu, meneja maneno ni kwamba angepata kirahisi. Lakini kwa this year ilikuwa ni rahisi kabisa kwa D Fighter kupata. Mimi natamani kujua kabla tujaenda kwenye hiki tunachokizungumza, ulikuwa katika hali gani kumpambania Fina, lakini wakati huo huo ujipambanie na wewe, na ikutokea wewe mwenyewe ukikaa hivyo ukaona da, mbona kana msahau Bishosti, ili mradi umrudie.
First of all, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Unajua kwangu ilikuwa ni bless. Ni tunzo, nadhani nipo na wakongwe hapa ambao wamefanya muziki muda mrefu sana na very proud kuwa nao leo katika meza moja. Ni kitu ambacho nilikuwa na ndoto nacho mimi binafsi. Nilikuwa pia na ndoto na taifa zima liwe na tuzo za mameneja Tanzania. Na imekuwa ni kwa mara ya kwanza, alafu mimi ndo nimeshiriki na ndo nimechukua. Nimejipongeza mimi na nimepongeza pia timu yangu nzima. Tukirudi kwenye swali la Mpwa, mimi Instagram yangu watu kila mtu anafahamu kama mimi ni manager. Kila mtu Tanzania nzima anajua mimi ni manager. Na watu wote wanafahamu Fina mimi ndo manager yake. Kwa hiyo ilikuwa lazima nimpigie kura msanii wangu na lazima nimwombee kura msanii wangu kwa njia yoyote ile. Mimi ni manager tu, hata nisingechukua Kila mtu anafahamu mimi ni manager na kazi zangu zina ubora zaidi nadhani kuliko mameneja wengi Tanzania. Kwa hiyo ilikuwa sina sababu ya kujipigia kura wakati na msanii ambaye ana vipengele zaidi ya vitatu. Kwa hiyo msanii wangu alikuwa ni msanii namba 1 kwangu kumpigia kura na mimi nilijiweka pembeni kabisa. Lakini Mungu amenipa nafasi, nimekuwa mimi pia ni meneja bora, nimechukua hiyo tunzo. Niwashukuru sana kwanza BASATA na uongozi mzima na serikali kwa ujumla na wizara, kwa sababu imekuwa ni mwaka ambao bora kwenye upande wangu. Mimi nimechukua tunzo za maredio karibia redio 5, mimi nilikuwa nazawadiwa meneja bora, na hiyo imekuwa toka 2018, 19, 20, 21 na 22, kwa maana nilivyomsimamia Marioo 2018, nimeachana na Marioo 2021, nimemchukua Phina 2021 mpaka 2022, 23 tumechukua zaidi ya tunzo zaidi ya nyingi. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi mwenyewe binafsi napambana na timu yangu pia napambana. Kwa hiyo Mpwa Phina amedeserve kuombewa kura na mimi kwa sababu mimi ndo meneja yake, ilibidi yeye achukue ili mimi nionekane bora, na hata mimi nilivyochukua pia mimi ni bora zaidi ya watu wengine.
Tuzo ambazo baadaye bahasha ilikosekana.
Nadhani pia ameongea pia kuhusu maneno,
Haujasikia nilichokisema?
Ameongea kuhusu pia maneno. Maneno ni meneja bora na mimi na mheshimu sana kwa sababu ameanza muziki muda mrefu sana kabla yangu nadhani. Lakini katika ubora ambao
Mzee yule, yani yule anakuzaa kabisa yule mzee yule.
kabisa. Katika ubora ambao tunaozungumzia ndicho kitu ambacho umemuuliza brother hapa Mox. Kwa nini yeye hakuwa na manager zamani? Na wakati nimeangalia Tupac ameanza kuwa na manager toka 1993. Tupac ana manager toka 1993. Kwa nini yeye hajawa naye? So ni karne ile ambayo imepita sasa hivi, na ndio maana mwenyewe amekiri anahitaji manager. Manager ana ubora mkubwa sana. Kwa hiyo hata mimi kuchukua tunzo sio kama wale wa kufanya vizuri.
Naomba ubenue mic.
Walifanya vizuri ila time yao ilikuwa imeshapita. Kwa hiyo sasa hivi wanaangalia kizazi cha sasa hivi kinafanya nini, na of course nina ubora mzuri toka 2018 mpaka sasa hivi usinipe tunzo. Wakati wewe mwenyewe mpo uliniambia wasipokupa nakupa mimi. Kwa, na hiyo ndio ilikuwa ndani pale ukumbi mzima walisema wasiponipa kila mtu ananipa. Kwa hiyo serikali imesikia, taifa limesikia, wamenipa.
Bana Mpwa, mimi kuna kitu kinanipagawisha kidogo.
Okay.
Nimesikia Winnie amezungumzia issue ya team. Alafu kuna huyu manager. Alafu kuna mtu anaitwa mwekezaji. Connection ya watu iko vipi? Kwa sababu sisi tunaona kuna mtu anakuja mbele, bana mimi ndo manager bana, mimi ndo manager. Lakini mtu ambaye ana finance, anatoa mitonyo, mipunga ya nini ya msanii kuweza kufanya mitikasi yake iende, hatumfahamu. Connection, wana connect vipi? Na mwisho wa siku ufanisi wa kazi zenu unakuwaje mkubwa? Kwa sababu kama mwekezaji hamna ama haonekani, maana yake inakuwa ngumu nyinyi kumove, kuwa na zile goals za kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Connection hapa inatengenezwaje?
Sasa labda mimi nikusaidie kwanza. Nileo kupata story, sijui kama ilikuwa ni ukweli ama tulikuwa tunapigwa kamba tu. Snoop alikuwa anatakiwa kwenda Kenya. Wakati anatakiwa kwenda Kenya, kabla hawajajadiliana mtonyo anaotakiwa kulipwa, yalimwalika yule promoter wa Kenya kwamba mfuate zake Marekani. Alivyofika jamaa Snoop alikuja na timu ile alionayo, yani unapozungumza timu, Snoop ana hadi mpishi, mwanasheria. Yani Snoop achelewe kukwambia hadi
Kuna ule mnyonga nani?
Mnyonga ganja.
Yumo.
Ganja ni nini?
Ganja.
Snoop achelewe kukwambia.
Stick jiki jiki.
Snoop achelewe kukwambia kwamba katika hiyo timu hadi ana comedian wake, inabidi azurure naye au anamchekesha chekesha.
Amtoe stress.
Kwa hiyo unaweza kukuta mtu kama Snoop ana watu hata 100.
Yeah.
Na kila mtu ana jukumu lake na anapata chake.
Hiyo kabisa.
Kwa hiyo inapofika hata kwenye malipo lazima mkwanja uwe nini?
Mrefu.
Mrefu.
Yeah.
So kibongo bongo, unapoenda labda WCB. Mwekezaji yule ambaye wewe unasema umuone ndio Diamond mwenyewe. So hapa pia nilitaka nijifunze kitu. Kuna wasanii mfano kama Kings, unajua ni Alikiba. Yeye ndiye atazama mfukoni, mameneja wala anakuwa kama ameajiliwa.
Yeah.
Sijui umenielewa?
Nakuelewa.
Ukienda mfano mimi ninavyojua, labda Winnie atani prove wrong. Ninavyojua mfano Masauti Entertainment, mimi najua Fast ndio boss. Ndio ninavyojua. Managers wapo. Lakini Fast mwenyewe unaweza ukampigia simu asishike. Inabidi tupitie huku. Sawa. Labda nitarudi kwa nani? Kwa kina Marioo. Marioo utasikia nakwambia timu yangu, timu yangu ambayo ni kina Aba. Sijui umenielewa?
Yeah.
So wengi Hawana wale kwamba sijui mwekezaji wa moja kwa moja sijui nini nini. Hata kwa wasanii wa zamani, mfano kwenye mafanikio, mfano hata Professor J, mimi sijaimuona meneja wake maishani kwangu.
Ila kuna timu, kuna watu wanamsupport.
Yeah, yani wale wanaibuka ambao sio watu wa kudumu.
Ambapo sasa tunatoka kwenye ile level ya professionalism. Yani tunakuwa tunahama.
Mwekezaji si mtu muhimu. Yani msanii kama wewe una nguvu ya kujisimamia wewe mwenyewe, unatafuta nguvu ya mwekezaji ya nini?
Si biashara mpo, inabidi tutoke.
Biashara sasa.
Mi nadhani mpo anachokieleza ndicho hicho. Sitaki kuwalaumu sana watu ambao wamefanya muziki zamani kama wametuchelewesha, no? Walifanya kwa pati yao na wameplay pati yao kwa 100%. Leo mpo anazungumza mwekezaji ana umuhimu, wakati mimi nimesimama katika tunzo, nimeomba serikali.
Ukali. Aliongea mpaka katokera, by the way.
Yani kiukweli nimeomba mkopo ili tuchukue sisi mameneja tuweze kuwekeza kwa vijana wengi, kwa sababu ile zama za zamani za katikati ambazo papa nani papa nani papa nani hawapo.
Zishapita.
Sasa hivi waliokuwepo wengi ni mameneja, wawekezaji hamna kabisa katika tasnia yetu.
Alafu na mameneja wenyewe hamna hela.
Na tunazungumza hivi, tunazungumza upande wetu sisi, wakati Nigeria Wizkid alikuwa kwenye management na alikuwa na bosi ambaye anawekeza, ambaye ni msanii, ambaye afu anajulikana. Sasa hivi yeye kaajiri watu wengi na analisha watu wengi, na toka miaka hiyo ambayo kaanza muziki wake ana timu kubwa na ana manager, na manager ana umuhimu sana. Tukiacha kwa Wizkid, wasanii wa Nigeria, mimi najifunzaga sana kwa wasanii wa Nigeria. Wasanii wa Nigeria wanachotuzidi sisi ni kuchelewa kwetu sisi wana East Africa. Wao wanaangalia wapi tunachelewa, wao ndo wanapata hiyo gap na kuendelea mbele. Kwa hiyo mwekezaji ana nafasi kubwa sana mpwa, usitake kuambia watu uongo.
Wanaitumia.
Huyo mwekezaji, yani ninachojaribu kukiangalia hata ulichokuwa ukiongea siku ile. Ye maana ile yeye ujumbe wake ulikuwa ni kwa serikali.
Yes.
Serikali ambayo yenyewe imeshatoa mkopo, umesema huko pale, nyie pambaneni muupate. Kaupata Moxie wenyewe wanaona ni sawa. Yaani waweza ukasema huu mkopo ni kwa ajili ya managers tu.
Yeah.
Kwamba manager ndiye atanyanyua wasanii watafanya nini nini. Najaribu kurudisha zamani, maana usiseme pia tuko tofauti kidogo.
Yeah.
Mimi nimekuwa kwenye muziki wangu miaka yote niko na managers.
Kabisa.
Mimi niko na managers.
Oh, sijajua.
Yeah. Tajiri Undi alikuwa manager wangu.
Okay.
Kabisa, ni kabisa wa makaratasi kabisa. Mzee Felician Muta alikuwa meneja wangu wa makaratasi kabisa.
Okay.
Mimi nimekuwa Bongo Records sio kama msanii, nilikuwa Bongo Records, P-Funk ndiye alikuwa anasimamia hata show. Leo hii mimi hata ngoma yangu yoyote ya pale huwezi kuitumia, ni lazima mpaka P-Funk afanye nini?
Akubaliane na wewe.
Akubaliane na wewe. So hizi mambo zilianza zamani, akina Babu Tale walikuwepo huko.
Yeah.
Lakini ni jinsi tu ambavyo industry ina change, inabidi tuende na ile speed. Mimi ninachojaribu kukisema ambacho alikuwa inamaanisha Daboy, maana hii sio siku ya kwanza kusema. Ameshasema mara kadhaa. Yaani unaweza ukakuta Fina kila siku wanamtambulisha
The Fighter.
D-Fighter. Lakini kumbe nyuma ya D-Fighter kuna mtu ambaye ndio kibosile wa Fina ambaye watu hawamjui. So Daboy huwa wanatamani mbona watu wanakuwa huwa hawatajwi? Yani ili tujue ni sawa sana msanii ambaye anatungiwa wimbo na Mox.
Yeah.
Lakini yeye kila akiojiwa sehemu yani anajisifia yeye tu, anajisifia yeye.
Na hapo target inakuwa sio kujisifia, kwa sababu tunatakiwa tu change hii mentality ya namna gani ambavyo tunafanya biashara, kwa sababu mziki sasa hivi ushakuwa ni kitu ambacho ni big deal.
Yeah.
Na lazima tuiweke kwenye system ambayo baadaye hata wanaokuja watakaokuja kufanya baadaye uone, yani tunaona kabisa hela inatoka hapa inaingia hapa, kitu kiingia hapa, unaelewa? Sio ujanja ujanja, kwa sababu kuna vitu vingi sasa hivi watu wanavikwepa yani. Yani tunafanya vitu kimazoea kinoma, na nafikiri hicho ndio kinatusababisha sisi pia turudi nyuma.
Okay.
Tushindwe kuendana na wa Nigeria unavyowataja kama watu ambao wanaangalia zaidi na tunakwama.
Zaidi
Na hiyo pia inapelekea hata wawekezaji wengine wanashindwa kuwekeza kwa sababu sasa unamwekeza mtu ambaye mwisho wa siku na mwenyewe hawezi kutambua mchango wangu, hata kama akienda pia hana mipango. Meneja anasimama pale tu kama boshen, hajui hata anachokifanya, mipango yake haipo, hela yangu mimi inaenda kupotea. Si tumeona kuna watu kibao wameweka hela kwa wasanii, sasa hivi hawataki tena hata kusikia biashara ya kuweka hela kwa msanii.
Kweli kweli. Sure.
Kwa sababu watu hakuna mipango, kuweka tu mtu anajifanya meneja meneja, lakini mwisho wa siku hana anacho mwelekeo huko. Umeelewa?
Dawai, mimi nipo katika industry, ni kijana mdogo sana, yani na aibu kuongea mbele ya watu wakongwe ambao wamefanya muziki muda mrefu, ila uhalisia hatuna wawekezaji katika industry yetu. Hatuna wawekezaji. Manager ambao wapo ndio wapo kipaumbele.
Tunajua wawekezaji, unamjua fundi mtaalamu wa majumba. Mbona yeye alikuwa ni mwekezaji na anajitoa na watu wanamfahamu, wanajitangaza. Kwa sasa hivi hatuna wawekezaji, mameneja ndio wapo. Mimi nikikwambia Mario,
Zamani tulikuwa na kina Ustaz Juma na Musoma.
Sijui mwenyewe hao wawekezaji.
Kwa sababu meneja hata mimi naweza nikawa meneja, unajua.
Huyu nani mwingine wa Musoma, huyu mwingine?
Si hata mimi D Fighter naweza nikawa meneja.
Hauwezi kuwa wewe manager. Wewe ni presenter babu. Huwezi kuwa manager.
Oya, watangazaji siku hizi ndio mameneja.
Wewe unakuwaje manager? Sijawahi kuona mimi.
Solo kasema.
Ah, Solo kasema kipindi hicho. Yaani Solo kasema kipindi hicho, ila kwa sasa hivi manager ni manager. Na ndio maana katika category zote za manager ukuona presenter pale.
Eh. Ah.
Angekuwepo angenani tu.
Ningeweza. Sasa
Hakuna sasa, ndo karne hiyo ujue tunaizungumzia sisi.
Hapana, yani D Fighter iko hivi. Mtu yoyote anaweza kawa ni manager wa chochote as long as ana skills za kufanya hivyo.
Hii ni passion.
Hapana.
Hapana, hii ni passion.
Ah ah. Sasa ukizungumza hivyo ni sawa sawa na kwamba sio kila mtu anaweza kuwa mwanamuziki kwa sababu muziki ni passion.
Na ndo ukweli huo, na ndo ukweli huo. Sio kila mtu anaweza kawa mwanamuziki.
Hapana. Tuseme hivi, D Fighter umebahatika, umefanya kitu kutoka moyoni, wasanii uliowasimamia wameweza kusogea na sio wa kwanza kufanya hivyo. Tusiseme kwamba labda nikuja kusema labda Babu Tale yeye ana passion ya umeneja, maana mimi Babu Tale namjua kwanza alikuwa ni rapper.
Na alikuwa anaingia katika radio pia.
Alikuwa ni rapper na nini, lakini amekuja kufanya mambo mengi makubwa.
Kama host.
Kuna wengine pia hawajisemi, wapo kwenye hizi hizi media, ni mameneja wa wasanii na wasanii wao wanaenda.
Sasa mimi kwa sababu nipo na wakongwe na hii interview itaangaliwa na watu wengi na itakuwa ni kitu ambacho watu wengi watajifunza. Mimi ni passion. Mimi kama D Fighter imetokea ni passion yangu kuwa manager. Haijatokea tu kuwa mtu ambaye nimetokea huko sijui nilikuwa mchimba madini.
Umelala, umeamka, umeona?
Mimi ni passion bro. Mimi nishakataa kazi nyingi, nishaajiliwa mimi, nimeacha kazi za kuajiliwa kisa mziki. Kwa hiyo sipishani sana na mpwa, ila mimi hii kwangu ni passion. Na watu wote wanaoangalia hii interview, kwa D Fighter kwake ni passion, na ndio maana nafanya kazi zangu. Nimewazidi watu wengi kwa sababu nafanya kazi yangu kutoka moyoni kabisa.
Na uachi.
Na natoa hela yangu mfukoni kuhakikisha na support vijana wengi. Kwa hiyo hii ni passion, lazima uwe na moyo.
Ukifanikiwa na kukimbia unamwachia Mungu.
Ah, sasa hiyo ni karne ya zamani. Sasa hivi hamna hiyo.
Unafunga mtu.
Sasa hivi kuna contract ambayo ipo hadharani. Lawyers kila nyumba mbili tatu unakutana na lawyers.
Wanasheria.
Nyumba mbili tatu unakutana na lawyer. Kwa hiyo hakuna mambo ya ujanja ujanja safari hii. Safari hii ni contract una sign, tunafanya kazi miaka fulani, mtu anaendelea. Kwa hiyo
D Fighter ujanja hujawahi kuisha.
Ujanja ulikuwepo karne za kina Yesu na mtume.
Yaani ujanja hujawahi kuisha toka enzi ya Yesu, ujanja ulikuwepo. Tunaona wasanii mpaka Marekani, Uingereza, wapi wapi walikuwa na contract za design hiyo. Wengine wamekwenda kufa wakiwa maskini, ambapo kitu ambacho tunajua kwamba mtoni ukitoka umetoka, tunaogopeanaga hivyo huku kwamba mtoni yani ukiitoa umeitoa, lakini tunaona kina Craig Mack wamekufa malofa, kina Black Rob wamekufa malofa, umeshanaelewa bwana.
Okay.
Kwa ujanja hujawahi kuisha. Na mimi naamini kabisa wewe hapo unapoingia mkataba na msanii yeyote lazima kuna vipengele vyako vya kujimegea kidogo.
Yes.
Si umeelewa eh? Yaani vya kujimegea ukosi.
Yaani kujimegea hajakuelewa. Yaani hiyo lugha mimi nimekuelewa, yeye hajakuelewa.
Kwani unajipakulia minyama wewe kwamba kitakudefend
Yaani vya kukufeva.
Yaani vya kukufeva, umeshanielewa eh?
kitakufeva wewe.
Okay.
Kwa hiyo na hizi ndo sometimes ndo zinakuja zinaleta mifarakano baina ya artist na bahati mbaya sana, bahati nzuri mimi nashukuru Mungu Soggy Doggy. Bahati nzuri sisi ambao tumeuanza muziki zamani, hawa manager huwa hawakuji kufanya kazi na sisi. Na uzuri ni kwamba sisi sio watu ambao tunawazingua. Mara nyingi mnakimbilia
Upcoming, yeah.
upcoming artist. Na ndo hapo sasa kwenye nani harakati za kujimegea, kwa sababu naamini kabisa wakifanya kazi na Moxie, Moxie kama anajua vitu vingi hivi, kama kuna sehemu mtakuwa mwendi sawa. Lakini ukichukua huyu mdogo mdogo huyu unaweza ukajimegea, ukatengeneza terms ambazo zitakuwa zitakupendelea wewe, na yeye akazikubali kutokana ana kiu ya kufikia
Mafanikio.
mafanikio. Umenielewa eh?
Poa, nimekuelewa.
Kwa hivyo sasa basi ndo sababu kubwa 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 wewe ushawahi kufanya kazi na artist yote wa zamani zamani?
Yes, nishafanya.
Nani?
Nimefanya na Ray C, comeback ya Ray C unanimaliza. Kama ushawahi kuiona ile. Ile comeback ilikuwa ya kwangu mimi. Nimempeleka mimi kwa Abidadi. Tumetoka hapo Tumezunguka sehemu ambapo tumeenda tumepata hela video, tumezunguka hapo ile Unanimaliza ilimpa show karibia nchi kama tatu. Kenya, Uganda, Burundi. Comeback ya Ray C ilikuwa ya
Alafu ikaishia hapo hapo, tukusikia tena Ray C baada ya hapo.
Haikuishia hapo. Unajua artist anakuwa na malengo yake. Artist anakuwa na malengo yake. So hata mimi na feel proud kumuona sasa hivi Ray C alipo. Yaani kuliko ambapo alikuwepo zamani. Sio, umeelewa? Kwa hiyo yale ndio alikuwa malengo yake. Na mheshimu sana, amenisaidia kwa kiasi kikubwa sana. Mimi nimejuana na watu wengi kwa sababu ya Ray C pia. Kwa hiyo na respect sana ambao mchango wake. So nilivyotoka hapo nikaingia na kina Mesen Selekta. Pam D mpaka kuja kwa kina Marioo. Sawa.
Hao wote sio wakongwe lakini. Hao wote by that time walikuwa Bado.
Yes, Yes, walikuwa bado. Lakini ukimwangalia Ray C nimeplay part kubwa sana katika maisha yake, na yeye kwenye maisha yake ka play part kubwa kwangu.
Ile kwa Ray C ni kama tu bana, wewe D-Fighter, hebu njoo bana, hebu saidia hii kitu.
Sasa haikuwa hivyo, ilikuwa from scratch. Nyimbo tumeanza kutengeneza kwa Bidadi mpaka ikawa nyimbo, mpaka ikawa video, mpaka
Ah, hiyo pia inaweza ikawa bado hivyo hivyo.
Yaani umemkuta tayari Ray C ambaye mwenye jina yake, isipokuwa tu hapa alipitia changamoto.
Na ndo brother anaongelea sisi hamtufuati sisi. Hata Ray C pia nimemfuata kipindi ni yeye. Kwa hata nikienda pia kwa Mox sijaanza naye. Ashaanza kwa way back. Kwa hiyo nikienda tunaenda kuanza. Sasa changamoto Mimi nakupa changamoto.
Yani tunataka kuona, Tunataka kuona kama ambavyo inafanyika kwa Marioo. Kama ambavyo inafanyika kwa Fina, Fina.
Yes.
Kwa Fina. Kama ambavyo inafanyika kwa mwingine ambaye unamtengeneza sasa hivi, labda yuko chini huko. Unataka umuibue naye. Tunataka udili na watu wazima nao kistaili hiyo. Kwa sababu wapo na bado wengine wana uwezo wa kufanya muziki. Mpaka sasa hivi tunaona kina Fidia, kina FA, kuna nani, mimi mwenyewe bado nafurukuta, bado natapatapa. Sijaisha kabisa, mimi bado mkali ujue. Mwanangu D-Fighter ni swala tu la kunielekeza Mox, sikiliza. Sasa hivi mabagi jinsi yako sasa hivi achana nayo. Sasa hivi kaa hapa tulia, ushanielewa. Biashara ya kutoka toka sasa hivi usiku sijui mawapi wapi nini kausha.
Kaitesi wapi?
Kaitesi nini?
Kumbe unajua viwanja vyako.
Wewe
Eh bwana, huu ugomvi wa Tabata huu.
Maelekezo.
Maelekezo yani hapa.
Kwa nini usifanye hivyo kwa watu wa design yetu pia? Kwa sababu pia sisi tunajua vitu vingi, tuna experience ya zaidi ya unavyotambua. Yaani kwa sababu tuna experience ya nyuma mpaka sasa hivi. Kama mtu bado yupo duniani na anafanya muziki, toa ile alikuwa wa zamani. Hamna wa zamani, yani wa zamani kafa.
Kila mtu wa sasa.
Si umeelewa? Kama mtu yupo hakui wa zamani, kama msanii yupo sio wa zamani, yani kama yupo na anafanya labda tu alianza zamani.
Mimi niombe kitu kimoja, naomba break ya dakika moja tu alafu tunarudi. Lakini Faraja hii kaandika kupitia Instagram anasema hivi, kuwa na meneja wa ubunifu kwenye mabano creative manager kunaweza kuwa na manufaa kwa wasanii wa muziki, lakini sio jambo la lazima kabisa ili kufanikiwa katika tasnia ya muziki. Kazi ya meneja wa ubunifu ni kumsaidia msanii katika kuendeleza dira yake ya sanaa, kuratibu ushirikiano na kuongoza mwelekeo mzima wa ubunifu wa kazi zao. Hata hivyo, wasanii wengi wenye mafanikio makubwa wamefanikiwa bila kuwa na meneja wa ubunifu maalum, kwa kutegemea ubunifu wao wenyewe, dhamira ya biashara na mtandao imara wa wataalamu wa tasnia. Mwishowe, hitaji la meneja wa ubunifu linategemea malengo ya msanii binafsi, rasilimali na mapendekezo ya kibinafsi. Mimi nadhani huu Faraja yeye aliangalia sisi tunazungumzia manager, sio meneja wa ubunifu.
Na, yeah, of course. Na kwenye management kuna vitu vingi.
Yeah, ndio hapo sasa.
Kuna yani, oya, kuna branding, sio manini, manini, Ma business manini.
Ndio sasa utakuja manager nini. Vitu vitakuwa vingi.
Ni vingi. Sasa Mox, sijui unahitaji meneja gani baada ya break tukirudi.
Ngoja kwanza. Ngoja. Baada ya break tukirudi. Huyu anasema kaka Sogi mchizi Mox namkubali sana, hasa ile verse aliyopita nayo kwenye wimbo wa Msela ya Wateule, aliongea mambo muhimu sana. Namwombea arudi kwenye game. By the way, Mox amerudi. Ana wimbo anataka kuchafua magodoro ya watu.
Mox kakwambia msanii wa zamani kashakufa ujue.
Anaitwa Robi Jiwe.
Kama yupo huyo msanii.
Jiwe la mtaa ndio ameandika hiyo huo ujumbe. Huyu mwingine akasema mambo vipi hapo studio, anaitwa Jongwe Bazenga. Anasema niko live nasikiza show sawa, lakini huyu anasema adu noma sana huyo jamaa, mshukuru huyo polisi aliyemkuta kituoni na RPC. Anyway, huyu anazungumzia Kwenye Maidari.
Kwenye Maidari.
Huyu anaitwa Francis Mvula wa Kibaha maili moja. Lakini huyu mwingine amesema show ya kibabe sana nakubali, hajasema ni nani, huko ni kupitia WhatsApp. Lakini huku kwingine Huyu anasema kwa kweli sponsors muhimu sana. Mbaya kama msanii hata uwe na vision kali na kipaji kiasi gani, huna namba za mtandaoni, huna thamani. Mwishoni tunaona tutafute tu maisha mengine. Alafu akasema a lot of dope rappers na singers wanabangaiza na mbanga nyingine. Ila kwa nyema meneja, kwa nini mradi jitu lina fame hata kwa kukata gogo road mna support ya mwangalii talents. Sawa, huyu anajaribu kuangalia ni kwamba unaweza ukakuta mtu mtaani ana kipaji alafu win wewe sasa wewe unaangalia tu mtu fulani labda skendo. Tuliona hapa mifano bana, mimi naweza nikawatajia.
Yeah.
Taja.
Amo rapper. Amo rapper kaja tuna skendo kafanya hivi kafanya hivi. Huyo Ana numbers nyingi.
ana numbers nyingi. Kwenye Instagram wapi.
Lakini kuna watu huko mtaani inasemekana wana vipaji kinoma noma, huenda kuliko hata wasanii tulionao. Nyinyi kama managers mnaangaliaje? Najua safari yako D Fighter ulikotoka na mtu kama Finas, Mario na nani nafahamu.
Kabisa.
Lakini kwa sasa hivi vision ikoje? Tunaangaliaje? Hata na wewe Winnie huko mlipo mnaangaliaje hao watu ambao huyu ni msanii nadhani aliyetuma ujumbe. Vipaji viko vingi mtaani. Mnaviangaliaje?
Kwanza inabidi tuingie mtaani tena kuchagua wasanii wapya, wasanii ambao wenye talent kubwa. Unajua mimi natamani kila baada ya miezi mitatu miwili kuwe na artist mpya ambaye katoka chini kuja juu. Unajua hao artist wapya kiukweli ndio wanaleta thamani na value kubwa ya mziki wetu. Kwa sababu wasanii wa zamani tayari washaweka foundation kubwa ambayo haiwezi kuvunjika kirahisi. Hao wadogo wakija wanapanda juu na kuondoka. So mimi kama manager ambaye nashirikiana vizuri sana na manager wengi Tanzania, nipo tayari kunyanyua vipaji vipya na nipo tayari kuendeleza watu ambao walikuwepo zamani na wamestaki kwa sababu ya mambo fulani. Lazima tukubaliane na hali. Hivi vitu vinaenda na muda, na hata muda pia unaangalia huyo mtu pia muda wake bado, ila kuna mambo fulani pia yalimkwamisha. Kwa hiyo this time ni napenda sana kuomba tena serikali iendelee kusupport watu. Mpwa, twende mbele turudi nyuma. Bila uwekezaji sana yetu haiwezi kukua. Msanii mmoja,
Serikali imetoa nani mikopo kwenye mfuko wa sanaa.
Haitoshi ile.
Hela ndogo.
Yani
Ile pesa kwa game tulionao Mox sasa hivi
ni ngumu.
Sio vibunda.
Ni ngumu, ni ngumu.
sio vibunda.
Kwa sababu mimi tu Fina nyimbo yake moja video inagharimu milioni 5.
Sio vibunda.
Promotion $5,000. Hiyo ni promotion kweli umefanya mziki uende. $5,000 mzee wangu.
Kwa sababu unajua mimi ninajifunza vitu. Sijui mnafanyaje, lakini mfano mimi nilikuwa Nairobi last time.
Yeah.
Niko na kina Fundi Frank, niko na watu kibao kina Spoon pale, wale jamaa wako wanasapoti mziki wa kibongo kinoma noma.
Yeah.
Tunaingia kwenye club zao, ni sawa sana sisi tunavolia na wapopo na wasauzi wanavyopigwa sana hapa. Kumbe ndio maana yule comedian wa Kenya ni nani yule?
Eric Omondi.
Eric Omondi.
Eric Omondi. Ndio maana alikuwa analalamika. Yaani muziki wa bongo unapigwa Kenya kwenye club zao kuliko, yani kuliko.
Ile mbaya.
Sema kuna wa Nigeria sasa wakiingia mule ndani Nigeria, kwa sababu yeye kesha nunua chupa lake la heni, anapita kwa DJ, oya unaona hii si tunaunga mkono, empiga Davido ngoma tatu hapo zinachapwa. Wa Nigeria wanatunyosha hapo. Sisi tunafika tunakuwa wanyonge, lakini tuna wale jamaa wanaweza kapiga ngoma, yani wakimpiga Alikiba wanapiga ngoma kama sita. Wanakuja Diamond wanapiga. Imagine ya moto ile akina Aslay bado ngoma
Kule
Inapigwa mpaka sasa hivi.
zinagongwa.
Yes.
Umenisoma sijui.
Yeah.
So anachozungumza huyu ni promotion, ina maana lazima kuwe na fungu kama media tu wanaoipiga hapa.
Kabisa. Yeah.
Ilibidi pia watoke hapo waende sijui Citizen, waende wapi
Yeah.
Yeah,
wapi wapi wapi.
Yeah.
yeah.
Watoke pia, mziki umetanuka.
Yeah.
Waende Uganda wapige nako media tu, waende Rwanda, waende Burundi.
Yaani huko huko tunapolia waende.
Angalau yeah, angalau waende huko mambo yaende. Sasa ukienda ukikutana na milioni 20 30 huwezi
Unafanyaje?
Utoboi.
fanya chochote.
Sasa ndo Moxie namrudisha hapo kwenye Moxie, bado unahitaji manager.
Kwa jambo moja. Mimi
Kuna kipengele hapo cha promotion. Bila mwekezaji tuna
manager bado anahitajika manager, lakini anahitajika mwekezaji sana.
Yeah, yeah, yeah.
Umenielewa eh?
Yeah.
Mwekezaji anahitajika sana. Nadhani hapa D Fighter analijua hilo na anaweza anajua wao wenyewe jinsi wanapopata mitonyo ya kufanya hizi video nini na nini na nini. Anasema kuna kipindi amewahi kumsimamia Ray C.
Yeah.
Kuanzia scratch kutengeneza ngoma, ukajua video mlipata wapi pesa.
Ngoma, yes.
Najua kwa wawekezaji wanahitajika. Na wapo.
Wapo.
Kuna kipindi umesema kama wapo kidogo, lakini wapo.
Inaweza ikawa wapo, lakini kwa
Yaani, unajua wale wawekezaji wanakuwa si wawekezaji rasmi.
Labda si kwa wingi
So ni siku hiyo Sogi ndio tajiri, afu siku hiyo kaamkaje?
Kafurahi.
Umenielewa sijui? Umenivagaa Sogi, kumbe sikio mimi nimeamkia pazuri. Una shida, ulikuwa umekuja kwangu na una shida milioni 5, nimekupa 20. Alafu ukinifuata kesho kutwa sikupi hata 10. Wala simu yako sishiki. Ndio wawekezaji waliopo kwenye industry.
Waliopo si wa sasa, si wale rasmi.
Sio wale rasmi.
Sio wale rasmi.
Kwa sababu hapo mnagundua kwa nini? Mnagundua hapo tatizo ni nini? Yaani kwa nini tunafanya wawekezaji wanakuwa sio rasmi?
Kwa sababu mimi naweza nikasema labda wawekezaji bado hawajawa na imani labda na muziki wetu. Labda lakini nachokiona, lakini pia tusisahau kila kitu ni process. Tunahitaji wakina Diamond wawe kama 20, 30, ili mradi
Tunahitaji hawa kina Fasi Masauti hawa kutosha,
wawe kwa sababu mdogo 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 kinachokuja kutokea, watu wataamini kwamba hii kitu ina hela bwana. Si unaona yule pale anamiliki kituo kile, ana hiki, ana hiki, ana hiki. Kumbe hata mimi nikiweka hela yangu huku mambo yataenda. Lakini sasa hivi bado tuko nadhani bado watu wanaishi kwenye dunia kwamba wana hofu.
Watu wana hofu. Labda kitu ambacho naweza nikaongea, kwa sababu mimi natafutwa na watu wengi sana kwa ajili ya Fasi. Yaani Fasi kama Fasi, wasanii kama wasanii wanagawa namba yangu, inafika kipindi inakuwa overload. Kwamba kwanza jamii huko nje inavyomportray Fasi, yani kama Bill Gates fulani hivi anaweka.
Yeah. Mimi mwenyewe namuona tajiri yule.
Kumbe Fasi ni hustler. Yaani kila siku yupo Kariakoo. Sijui unanielewa. Ila kupata mwekezaji kama Fasi, mimi waga nawaambia watu wengi, nilikuwa nawaambia na baadhi ya artists ambao wananifuata, kupata mwekezaji kama Fasi Tanzania, sijui tutumie nguvu gani. Unajua mwekezaji kwanza, mwekezaji kama mwekezaji anaupenda mziki kutoka ndani.
Yeye mwenyewe.
Yaani yeye mwenyewe anaupenda mziki. Alafu Fasi kwenye mziki back then, yani ameshaimba tangu yuko Azania, akazunguka kwenye ma studio mengi, ana record kwa anaelewa hustling. Inafika kipindi jamii kama jamii kwanza tu kumuelewa ilikuwa mtihani. Mimi kama mimi nilianza kumanage Fasi. Fasi, yani Fasi kama Fasi, mimi ndo nilikuwa manager wake. Zile hustling kwanza za kutafuta jina, kulijenga Masauti Entertainment ikagundulika. All I could say, tumetumia nguvu nyingi. Sipendi kuwa muongo. Tumetumia nguvu kubwa na nguvu nyingi sana. Ila ile nguvu imekuja kuzaa matunda kwamba sasa hivi tuna jina na our artist ambao tunawatoa kwenye record label wanateleza. Na D Fighter, all I could say, kwanza leo ndo naonana naye hivi. Kwenye tuzo nilimuona tu ni yule, na bosi wangu alikuwa ananiambia, ni rafiki wa bosi wangu.
Yeah, sure.
Ananiambiaga, unajua Dawini, kuna wewe, kuna D Fighter, alinitajia na baadhi ya managers. Mimi sio mtu wa kugo sana front yani. Ila huyu jamaa alivyochukua tuzo, nikapata story kwamba ni mtu pia ambaye alikuwa anatetea sana managers tupate tuzo. Nikagundua kumbe, so kumbe managers lazima tukae back, eh? Kumbe we can go front. Tukatoa vitu ambavyo ni very positive, productive. So kwa wasanii tu, kwa jamii, na tukaifanya sanaa ikawa portrayed positive, yes, Positively, kwa sababu kwa nini watu wanaogopa kuweka pesa zao kwenye mziki?
kwa industry nzima.
Jamii ina portray mziki kama uhuni, na ukiangalia sasa hivi the more digital inavyokuwa, ukiingia huko ma TikTok, mambo mengine yani hayafai kwenye uso wa jamii.
Yaani wasanii pasua kichwa.
Exactly. Na mwingine anakwambia, Ostaz Juma na Musoma aliweka pesa, wako wapi? Wamemwacha. Sasa hivi yuko tu kutwa mtandaoni, yani yupo kama anaumwa bipolar. Ukienda kwa huku Moxie ni kakaangu, niko naye Tabata, niko naye kwenye Niko naye kwenye kundi la jamii.
way back.
Kwanza I was very surprised kumuona Moxie leo hapa. So Mox kama Mox, jamii inamjua ni legend. Ila kuna ile thamani fulani na heshima ya Mox ambayo ameutoa mziki. Jamii bado haijampa. Na Mox anajuana, sio kwamba hajuani na watu wenye pesa kule Tabata, ila watu wanaamini mziki ni uhuni. Kwa mtu anaamini akimpa pesa Mox, akaenda kufanya mziki, akarekodi, akatoa video.
Ile pesa yake kama kapoteza.
Inapotea.
Exactly.
Ndio hiyo
kurasimishwa.
Managers kama managers tuna kazi kubwa pia sana ya kuwapa elimu pia wasanii.
Ya kuendelea
Kwa nini wasanii wengi wa kibongo, mimi nasemaga wasanii wa kibongo wanalewa sana umaarufu. Let's just be open. Sababu tunaongea.
Sio kibongo. Ah, hiyo ni
Dunia
Yes, inacha, yes.
dunia, ni dunia nzima.
Mimi naongelea kwa bongo kwa sababu nipo. Kwa sababu gani? I'm also the same as looking at to Nigerians as my friend here alivyosema. Nawaangalia sana na hakuna mtu namwangalia sana mimi kama Don Jazzy. Naiangalia sana Mavin Records. Yani nawaangalia vile, yani ile deep. Na mpaka na dig in wale artist from their ground. Lakini our artists, they have names. Leo Ira yuko O2. Yaani wasanii wako vile, lakini kuna ile passion wasanii wetu sisi hawana. Let's just be real. Sisi tunaamini kwenye kuwa star, kutrend Instagram, kutrend TikTok, kupata jina kila siku huko na mamaiki. Sasa leo naoa, kesho naolewa hivi na hivi na hivi. We don't create, we don't have a time. Yani mtu anaamini nikiingia studio nitatoa piano litatrend, Nitacheza ma step tunaondoka.
Tunaondoka.
Mtu akishaona hivi anaamini ah, kumbe hawa ni kutoa mapiano, kutrendi, kuondoka, maisha yameishia hapa hapa. Huyu akili yake hapa hapa ndio ilipoganda, mimi nikaeke hela yangu. Bado anaportray vile vile kwamba mziki ni uhuni.
Jamani, bahati mbaya sasa. Yaani ni kwamba tuko mwisho kabisa. Mimi natamani nisikie neno la mwisho, labda kuna projects gani sasa hivi ambazo mnazifanya Masauti, alafu baadaye nisikize wewe, kwa sababu mimi na wewe tunaongea sana, yani naweza hata nikakuongelea japokuwa nitakuachia nafasi uongee mwenyewe.
Niongee
Mox, mimi naomba wewe zamu yako, nitaomba unitambulishie Tuchafue Magodoro, nani kafanya, ilikuwaje na nini.
Alafu bila kusahau pia D Fighter inabidi amfikirie Moxie.
Hiyo sasa hiyo tutaongea.
Ananichonganisha kwa sababu watu wote watabata, tutamaliza. Endelea.
Winnie, tunaomba muda kidogo tusikie Masauti kuna nini sasa hivi?
Well, Masauti Entertainment, watu fresh tumeachia video ya Leo Ni Wewe. Tusha introduce, imetoka, iko YouTube. Ukienda kwenye page ya Watu Fresh Official, tuna ngoma mbili tunataka tufanye double release. Tumefanya na producer outside sasa ya studio kwetu. Yani tumeenda kuchukua ladha nje. Yes, kwa ngoma ziko zinamalizwa kwa mixed kwa kwenye hii mwezi Mei, wiki ya mwisho tutafanya double release za ngoma za Watu Fresh. All I could say is tunawashukuru sana Watanzania wanavyozidi kutusupport. Tunaishukuru BASATA, tunashukuru Wizara. Mimi I was very happy, very humble kuona wasanii wangu wapo kwenye tuzo, hata kama hatujachukua tuzo, ila that is a big step kwa wao.
Ambao walikuwa kwenye kipengele cha msanii bora wa kiume upcoming, ambao wao ni kundi.
Cha new artist. Upcoming, exactly. Yes. Yes.
Nimechanganya sana.
Bwana, muda hatuna.
Hakuna tuzo za makundi. So all I could ask Watanzania waendelee kusupport good music, waendelee kusupport wasanii, waendelee kusupport Watu Fresh, waendelee kusupport all artists. Wasanii wana hustle sana, wasanii wanahangaika. Kwa ukiona msanii katoa kitu kizuri, just support.
Yeah. Yeah, D Fighter.
Kwanza nijipongeze mimi binafsi kama manager bora Tanzania sasa hivi, na pia ni Asante sana my brother.
Nakupongeza na mimi.
Timu yangu
Moxie anachochea moto.
Timu yangu Babu Sungu, business manager, Fina artist wangu, Alone my producer, digital manager, na wakumbuke tu mwaka huu 2023 tumezunguka nchi tatu. Tumeenda Kenya, South Africa na Nigeria, Sound City. Sound City tumekaa wiki mbili, tumefanya magoma mengi, tumechafua yani. Haijatoka hata moja. South Africa tumeshoot video moja ambayo imetoka Fina na Jux. Tulishoot video kama 5. Kwa hiyo mwaka huu mwaka wenu kwa Watanzania, tuendeleeni kutupokea na kuna mawe mengi sana yanakuja.
Ni mwaka wa sikukuu.
Moxie, tambulishie hiyo ngoma mzee wangu. Mimi muda hapa umeshaniishia.
Bwana,
Nitafukuzwa kibarua, sijui kesho utakuja wapi.
Bwana, mimi bwana nimelazimishwa sana na wananchi bwana, kimya kimya bwana, mikausho mikali, mikausho mikali. Basi nimeamua kuvunja ukimya, nimekuja na dude linaitwa Tuchafue Magodoro. Likiwa limeproduciwa na mdogo wangu mmoja anaitwa Flaga. Na video imefanywa na director wangu mdogo wangu anaitwa Lam. Dude linaitwa Tuchafue Magodoro, bonge moja la dude la kisqueeze squeeze, yale madude yenu ya kisqueeze. Nimekupeni la kwenu, afu tutarudi kwenye michezo yetu. Sizonga dizonga.
Oi.
Mimi nimemaliza.
Bwana.
Yeah.
Kesho si ndio siku tena?
Kesho ndo siku, na leo tunaenda kulala, lakini magodoro yanabidi tu yachafuke.
Yameshachafuka, au sio? Usiku mwema.
Utachafuaje utajua.
Recipe that.